Tuna mwezi mmoja tu, lakini ukiangalia hapa tuko asilimia 48, 44, 48 ya utekelezaji wa huu mradi. Hauoni dalili kwamba huu mradi utakamilika kwa wakati, kina mkataba unakwisha. Sasa natoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, tutashirikiana kuwa na timu moja ambayo itakuja kufanya hapa special audit ya utekelezaji wa mradi huu kuanzia maandalizi yake, lakini mpaka kuja kubaini kwa nini kiasi hicho cha zaidi ya milioni 800 zimeongezeka ambazo bado hatujajiridhisha kwa nini ziliongezeka kwa kiasi hicho. Tutafanya ukaguzi maalum kwa timu ya TAMISEMI na mkoa kushirikiana, lakini pia na halmashauri, ili sasa tuweze kubaini yale maeneo yenye mapungufu yametokana na nini, na tuweze kuchukua hatua kwa wale wote ambao walishiriki au kuhusika katika kukwamisha huu mradi, lakini pia katika kuongeza gharama za utekelezaji wa mradi bila sababu ambazo ni za msingi.
Ni uzembe tu, yani na kutokuwa na commitment. Hivi vitu vyote vinawezekana kwa makusanyo, tukizamiria kabisa kukusanya vizuri jiji la Arusha, miradi hii tunaweza tukaikamilisha kwa wakati, hata wakati mwingine bila kutumia fedha za serikali kuu. Ni commitment yetu. Yani hapa kwenye commitment bado kuna shida. Inakuwaje? Yani wewe unapanga mradi wa bilioni 3 point ngapi, una set na time frame, alafu at the end of the day huna hela, mkandarasi anamaliza, mnaanza yeah, this is not acceptable.
Na hela lakini pia na kula kula ipungua punguze.
Hiyo haitakuwepo mkuu. Wewe nakwambia.
Kama nilivyofanya huko nyuma, unakuta mambo yameharibika, lakini unajaribu kuyaweka katika utaratibu. Sasa nitaconsult wenzangu tuone hiyo extension kwanza tuiweke iwe katika utaratibu. Kwa hiyo vyote ambavyo vinahitaji kufuata utaratibu mimi nitavizingatia.
Kwa sababu huyu sio mkandarasi, huyu ni consultant. Yeye mwenyewe anajua amepewa mpaka tarehe 4 mwezi tarehe 17 mwezi wa 4 na anajiamini kwamba atamaliza hiyo kazi. Kama hawezi kumaliza, yeye ndo andike sasa, andike barua aseme kwa nini hawezi kumaliza, sema. Na akiona utekelezeki, yeye anatakiwa iandikie mamlaka kuomba hiyo extension na vitu vingine. Ndio maana nishauri hivyo kwa sababu naona wasije wakatumia kauli yako kama loophole ya kuongeza confusion kwenye mradi, kwa sababu mradi wenyewe ni complicated as it is.